Katika kipindi chenu pendwa kabisa hicho cha michezo na burudani, leo inawaletea msimamo mzima wa ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League, huku kinara ni Dar es Salaam Young Africa kutoka Jangwani jijini Dar es Salaam. Dar es Salaam Young Africa amekwisha cheza michezo yake 8, pointi ikiwa ni 24 ndizo alizokusanya na ndio kinara wa ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League. Nafasi ya pili iko kwa mahasimu wao wakubwa Simba Sports Club, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo yao 9 na pointi 22 ndizo walizokusanya. Nafasi ya tatu iko kwa Singida Black Stars FC wakiwa kwisha cheza wenyewe michezo yao 9 na pointi 22 ndizo walizokusanya. Nafasi ya nne iko kwa Azam FC, matajiri wa Chamazi hawa, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo yao 9 na pointi 18 ndizo walizokusanya. Nafasi ya tano iko kwa Fountain Gate akiwa amekwisha cheza michezo 10 na pointi 17 ndizo alizokusanya, huku nafasi ya sita ikienda kwa KMC FC wenyewe kucheza michezo yao 10 na pointi ni 14 ndizo walizozikusanya katika msimamo mzima wa ligi kuu soka nchini Tanzania NBC Premier League. Anayefuata nafasi ya saba ni Mashujaa FC akiwa amekwisha cheza pointi zake ni 13 na michezo 9 ndiyo aliyokwisha icheza. Huku nafasi ya nane iko kwa Dodoma Jiji FC akiwa amekwisha cheza michezo yake 10 na pointi 13 ndizo alizokusanya. Huku nafasi ya 10 ikiwa pale kwa Coastal Union, wagosi kutoka huko Tanga wakiwa wamekwisha cheza michezo yao 10, pointi ni 11 ndiyo walizokusanya katika msimamo mzima wa ligi kuu nchini Tanzania NBC Premier League msimu wa mwaka 2025 2026, huko kinara ni Dar es Salaam Yanga Afrika wenyewe wakiwa kinara wa ligi hii ya nchini Tanzania. Dar es Salaam Yanga Afrika akiwa na pointi zake 24 akifuatiwa karibu kabisa na Simba Sports Club mwenye pointi 22, Singida Black Stars yeye michezo 9 pointi 22, Azam pointi 18, Fountain Gate pointi 17, KMC FC pointi ni 14, Mashujaa FC pointi 13, Dodoma Jiji pointi 13, Coastal Union wagosi kutoka Tanga wakiwa na pointi zao 13. Huku tukiwaangalia anayefuata ni Tabora United, yeye akiwa ameshacheza michezo yake 9 pointi 11 ndizo alizokwisha kusanya. Huku JKT Tanzania wakiwa wamekwisha cheza na wenyewe michezo yao 9 pointi ni 10 ndizo walizokusanya. Namungo FC michezo 10 pointi ni 9 ndizo walizokusanya. Huku Tanzania Prison FC wakiwa wamekwisha cheza michezo yao 9 na pointi 7 ndizo walizokusanya. Kagera Sugar yeye akiwa amekwisha cheza michezo yake 9 pointi 5 ndizo alizokusanya, na Pamba Jiji akiwa amekwisha cheza michezo yake 10 pointi 5 ndizo alizokusanya, huku KenGold FC akiwa wa mwisho katika msimamo mzima wa ligi kuu ya nchini Tanzania. KenGold kutoka Mbeya huko wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo yao 10 na pointi 5 tu ndizo walizokusanya mkononi. Ni ligi kuu ya nchini Tanzania, kinara tukimwangalia bado ni Dar es Salaam Yanga Afrika, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo yao ni 8 tu, pointi walizokusanya mpaka hivi sasa na 24 katika michezo 8 yote hawajafungwa hata mchezo mmoja. Dar es Salaam Yanga Afrika anakwenda kupambana na Azam FC wana lambalamba kutoka Chamazi katika dimba la Chamazi Dar es Salaam. Dar es Salaam Yanga Afrika amekwisha cheza michezo yake 8 tu na pointi ni 24 ndizo alizokusanya. Nafasi ya pili iko kwa Simba Sports Club, wanaume wengine kutoka jijini Dar es Salaam, hao wakiwa wamekwisha cheza nao michezo 9 pointi ni 22 ndizo walizokusanya. Singida Black Stars FC tunamkuta katika nafasi ya tatu, yeye akiwa amekwisha cheza michezo yake 9 pointi ni 22. Azam FC wanalambalamba kutoka Chamazi, hawa wenyewe wamekwisha cheza michezo yao 9 pointi 18 ndizo walizokusanya. Fountain Gate FC wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo yao 10 na pointi ni 17 ndizo walizozikusanya, huku KMC FC kutoka jijini Dar es Salaam Kinondoni hapo wakiwa wamekwisha cheza nao michezo yao 10 na pointi 14 ndizo walizokusanya kibindoni.
Mashujaa kutoka mwisho wa reli Kigoma huko, Mashujaa yeye akiwa amekwisha cheza michezo yake ni 9, Mashujaa na pointi ni 13 ndizo alizokusanya mpaka saizi katika msimamo mzima wa ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League. Dodoma Jiji kutoka katikati ya nchi ya Tanzania, hawa wanaoitwa Idodomia wamekwisha cheza michezo yao 10, pointi ni 13 ndizo walizokwisha kusanya. Coastal Union Mgosi kutoka Tanga huko naye akiwa amekwisha cheza michezo yake 10, pointi ni 11 ndizo alizokusanya, huku kinara ni Dar es Salaam Yanga Afrika akiwa na michezo yake 8 tu, pointi ni 24. Simba michezo yake 9 pointi 22. Singida Black Stars michezo 9 pointi 22. Azam FC michezo yake 9 pointi ni 18. Fountain Gate michezo 10 pointi ni 17. KMC michezo yake 10 pointi ni 14. Mashujaa michezo yake 9 pointi ni 13. Dodoma Jiji michezo yake 10 pointi ni 13 na Coastal Union Mgosi kutoka Tanga yeye akiwa anacheza michezo yake 10 na pointi ni 11. Bingwa bado tunamtafuta hapo, ila kinara ni Dar es Salaam Yanga Afrika. Ligi bado mbichi kabisa hapo, huku kinara tukiona ana michezo yake 8 tu akiwa amekwisha cheza Dar es Salaam Yanga Afrika, na michezo 8 aliyocheza pointi zake amekwisha vuna 24 akiwa hajafungwa mchezo hata mmoja Dar es Salaam Yanga Afrika. Kengoni kutoka kule Mbeya wenyewe ni wa mwisho katika msimamo mzima wa ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League. Kengodi anashika nafasi ya mwisho, Kengodi akiwa katika michezo yake aliyokwisha cheza naye ni 10. Kengodi michezo 10, lakini point alizovuna ni 5 tu na anashika nafasi ya mwisho katika msimamo mzima wa ligi kuu ya nchini Tanzania. Mashujaa akiwa anacheza michezo yake 9 point ni 13. Dodoma Jiji tunamuona na michezo yake 10 point ni 13. Coastal Union michezo 10 point ni 11. Tabora United walina asali kutoka Tabora, wazee wa nyuki wamekwisha cheza michezo yao 9 point ni 11 na KJKT Tanzania FC michezo 9 point ni 10 walizokusanya, Namungo FC wenyewe michezo yao 10 point ni 9 na Tanzania Prison michezo 9 point ni 7 na Kagera Sugar michezo 9 point ni 5 tu, na Pamba Jiji kutoka jijini Mwanza huko wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo yao 10 point ni 5 tu ndio walizokusanya, na wa mwisho katika msimamo wa ligi kuu nchini Tanzania ni Ken Gold akiwa amekwisha cheza michezo yake 10 point alizokusanya mpaka hivi sasa Ken Gold kakusanya pointi 5 tu. Mashujaa tunaona na pointi 13, Dodoma Jiji point ni 13, Coastal Union point 11, Tabora United point 11, JKT Tanzania point ni 10, Namungo point ni 9, Tanzania Prison michezo yake 9 point ni 7, Kagera Sugar michezo yake 9 point ni 5, Pamba Jiji michezo 10 point 5 na Ken Gold wa mwisho katika msimamo yeye amekwisha cheza michezo yake 10 na point alizokusanya ni 5 tu katika msimamo mzima wa ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League, na kinara ni Dar es Salaam Yanga Afrika mwenye pointi 24 katika michezo 8 aliyokwisha icheza. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.